Simba Arati, mtetezi ya wanyonge. Langu mi nataka kuambia wenye wanashutumu Mheshimiwa Francis Atwoli ya kwamba ameoa mtoto mdogo, tafadhali pambana na hali yako. Kama unatamani mke wa Atwoli, we pia tafuta mtoto mdogo uoe. Mambo ya vijana ukuja kushutumu mzee, Atwoli ako na fedha zake, Atwoli ako na heshima yake. Atwoli sio Rais William Ruto. Atwoli ni General Secretary wa COTU. Inamaanisha kwamba hata Atwoli akuja apige nduru, kama William Ruto ataka kuongeza mshahara ya wafanyakazi, hataongeza. So tafadhali, heshima kati ya Francis Atwoli idumu na vijana wenzetu. Francis Atwoli ni baba yetu. So kama umekuja kusimama kwa media unaambia Atwoli kwamba ataenda azae na mke wake, kwani wewe ndio unafaa kumpea mke wake mimba? Heshimuni mke wa Atwoli, pia mheshimu Atwoli kama mzee. Atwoli sio rais wa Jamhuri wa Kenya. Atwoli pia ni mfanyakazi wa COTU. Hata akipiga nduru, William Ruto hata hawezi ongeza. Jambo ya mambo ya unity ya Western Kenya. Nataka kuambia marafiki zetu kutoka Western Kenya ya kwamba kama kuna viongozi ambao wanafaa kusaidia jamii ya Western Kenya ni Mheshimiwa Profesa George Wajackoyah na Mheshimiwa Governor wa Trans Nzoia George Natembeya. Ukisimamisha George Wajackoyah na Mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi, ya kwamba ni kama usiku na mchana, ya kwamba Wajackoyah ni mtetezi ya wanyonge. Wajackoyah amesaidia watu wengi zaidi. Wajackoyah ni mtu ambaye anasimama na msimamo yake kama Wajackoyah. Hata kura ambayo Wajackoyah alipata election ambayo ilipita ilishinda kura ya Mudavadi. Ya kwamba kama kura ya Wajackoyah ni milioni 1 na kura ya Mudavadi ilikuwa ni 500,000, ni usiku na mchana. So inamaanisha kwamba kama kuna kiongozi, kama kuna ndume ambaye jamii ya Western wanafaa kumfuata, msimame nyuma ya George Waluchiri Wajackoyah Profesa na Mheshimiwa George Natembeya, governor wa Trans Nzoia, kama mnataka kuenda mbali. Na pia muache kungoja kupewa. Mudavadi muda mrefu ameongoja kupewa. Wajackoyah ni mtu ametoka from nowhere akabuni chama yake ambayo inajulikana Root Party. So tuna lazima ujipiganie kama kiwewe ya kwamba yale maslahi ya jamii ya Western Kenya haijawahi tengenezwa wala haijawahi semwa mahali popote. Sasa hivi Mheshimiwa Mudavadi anasambulia naibu rais, na mimi nashindwa, Mudavadi alimletea Ruto nini? Nothing at all. Pesa kuna, wabunge kuna, MC hakuna. Ni mtu ambaye amesaidiwa. Kama umepata ya kwamba mayatima kama anahangaika huko nje ukampea nyumba mahali anaishi. Jinsi Mudavadi amekomboleshwa tu na William Ruto. So jamii zetu kutoka Western Kenya, msimame nyuma ya Mheshimiwa Profesa George Waluchiri Wajackoyah. Na pia vile vile Raila Odinga bado inapumua. Na kuna viongozi wengi wengine ambao ni watapeli, na hao watapeli wanatoka Luo Nyanza. Watapeli kutoka Luo Nyanza, mjisimame nyinyi wenyewe bila kutegemea Raila Odinga. Raila Odinga aliasi chama ya baba yake, akabuni chama yake, akasimama hadi leo kama Raila Odinga. Wengine ambao wanasimama kama kikiragosi, flower boy, ambao wananyonya damu ya Raila Odinga, mtoke nyuma ya Raila Odinga, mfanyie wananchi wa Jaluo kazi. Sasa hivi kuna mambo ya financial bill. Nitajie mbunge yoyote kutoka Luo Nyanza ambaye ameenda kuketi pale kujadili masuala ya mambo ya financial bill, haipo. Lakini wakati wa kupiga kura siku ya mwisho ya kupitishwa, utawaona wakikuja kuita press conference nyuma ya hapo mlango ya bunge, wakidai ya kwamba ati serikali ya UDA inatumika vibaya na mamlaka, ilhali hao vikiragosi kutoka Luo Nyanza wamekalia makalio zao kule parliament. Wakati kutetea Mjaluo hawapo. Tunauliza sasa, Mheshimiwa Riggy anatetea Mkikuyu, one man one vote one shilling. Sisi kama jamii ya Nyanza tunadai nini ama tunasema ni kuhusu Wajaluo? Mambo ya tialala, matako na vitu mbaya mbaya wanatamka kwa media. Lakini hakuna siku watasimama kama jamii watuambie zile mchele ambayo inalimwa kule Migori County, kwa nini haijawahi pata soko? Ile mchele ambayo inalimwa kule Ahero, kwa nini haijawahi pata soko maalum? Ile mchele ambayo inalimwa kule Siaya County, kwa nini haijawahi pata soko kamili? Lakini mambo ya maandamano, kisungu kubwa, ujuaji mingi na upanganga mingi, lakini hakuna maendeleo kule Luo Nyanza. Wakati imewadia. Kama kuna mahali stima inasumbua watu Kenya mzima, ni Luo Nyanza. Na wao ndio wanadai wao ni wajanja. Tunaulizwa ya kwamba Ni nini shida gani ambayo hawa wabunge? Hawa wabunge kwa sababu hawajaipendelewa, haya wananchi hawajampendwa, hawajawapenda kuwachagua. Ni viongozi wanayenyonya damu ya wananchi, viongozi wanayeegemea Raila Odinga bila maendeleo. Imewadia wakati jinsi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alipigania Kenya, akapigania nafasi yao, wao pia wajipiganie nafasi yao. Uchaguzi anayekuja, kila mtu apiganie nafasi yake. Jinsi David Ochieng Luo Nyanza bila kuona aibu, bila kuona haya ya kwamba David Ochieng na Samuel Atandi, two MPs from Luo Nyanza, hao ndio wabunge na sasa mama niseme kwamba wanafanya kazi. Samuel Atandi anasomesha watoto katika constituency mzima, Alego Usonga constituency, kila mzazi anapeleka shilingi 2,000 per term, alafu wengine wanatuambia hao wanasoma. Wanasoma nini? Katika Kenya mzima, Nyanza mzima, Mheshimiwa Samuel Atandi ndio mjumbe wa kwanza kutoka Luo Nyanza kusomesha mtoto ya mama mboga, kusomesha mtoto mlala hoe, kusomesha mtoto yenye hawezi jiweza. Samuel Atandi ndio kiongozi. Kama kuna kiongozi anatafutwa Luo Nyanza, ndio kiongozi ambaye anafaa kuchukua mali ya Raila Odinga. Kama kuna kiongozi bora Luo Nyanza ni Samuel Atandi, na kama kuna wa pili ambaye anafanya Luo Nyanza ni mbunge wa Ugenya, David Ochieng. Ukienda Ugenya constituency, jamaa kila msimu ya kilimo, jamaa anapeana mbegu, anapeana fertilizer, anasaidia watu kulima ili chakula ikiwepo katika maeneo bunge yake. Lakini wengine wote, baba, mimi nataka maandamano. Kwani maandamano tunakula kwa nyumba ya mama yenu? Baba, tunataka maandamano. Kwani maandamano tunakula kwa nyumba zenu? Wasitinji waweze saidia vijana, waweze saidia wamama, lakini wanatarajia maandamano ndio watoto wetu wakufe. Raundi ukitisha maandamano, pelekeni wake zenu na watoto wenu waende wauliwe kwa maandamano. Kama kuna ndume Luo Nyanza, kwa wale wabunge ambao wanachaguliwa katika mambo ya Nyanza, Luoland, Samuel Atandi ni bunge ambaye anafaa kuheshimiwa. Mbunge ambaye anasomesha mtoto wa mama mboga, mbunge ambaye anasaidia mjane, mbunge. Yaani mtu kama amekusomeshea mtoto, wewe unachukua 2,000 unapeleka katika kwenye shule, katika kwenye term, huyu mtu amekusaidia kuliko mtu ambaye anakuja kuambia sijui ria, anakuambia mambo ambayo eleweki. Lazima tuige mfano wa viongozi, mfano ambao viongozi ambao ameiga tabia ya Raila Odinga. Samuel Atandi ni mtu ambaye ameiga tabia ya Raila Odinga. David Ochieng ni mtu ambaye ameiga tabia ya Raila Odinga, ya kwamba ukimfuata hao wabunge wote maslahi yao ni kusaidia wale maskini, maslahi yao ni kusaidia wale wajane, maslahi yao ni kuleta umoja. Marafiki zetu kutoka Luo Nyanza, wakati imewadia. Kama wewe unajua kwamba utapewa tiketi na ODM na unajua kwamba ukipewa hutafanya kazi, vijana wa mama kutoka Luo Nyanza, simameni imara, mchague viongozi bora, si bora kiongozi. Muige mfano wa Samuel Atandi, muige mfano wa David Ochieng, wale viongozi wanayefanya kazi jinsi inatakikana. Tuache mambo ya ukumbafu. Ukiritima na ujinga ya mambo ya maandamano, pelekeni wake zenu na mama zenu waende waandamane. Asanteni sana.